Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 18 mwezi wa 11 mwaka 2021, siku ya Alhamisi, ikiwa ni juma la 33 la mwaka B wa Kanisa, ambapo kanisa nafanya kumbukumbu ya kutabarukiwa makanisa watakatifu Petro na Paulo Mtume. Masomo yetu, somo la kwanza linatoa kitabu cha kwanza cha Makabayo sura ya 2 aya ya 15 hadi aya ya 29. Injili yetu ni Injili ya Luka sura ya 19 aya ya 41 hadi aya ya 44. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ya 19 aya ya 41 hadi aya ya 44. Yesu alipofika karibu na Yerusalemu, aliuona mji, akaulilia akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote. Watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tutaka kusikia hivi punde, ikiwa ni kumbukumbu ya kutabarukiwa makanisa watakatifu Petro na Paulo Mtume. Huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kufanya mabadiliko ya kiroho ili tusije kuharibiwa. Tukiongozwa na wazo hilo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, katika injili yetu tunakutana na simanzi kubwa ya Bwana wetu Yesu Kristo. Simanzi hiyo inamsababisha Kristo atoe machozi kwa kuulilia mji wa Yerusalemu. Yesu anaulilia mji kwa sababu watu wa Yerusalemu walishindwa kabisa kutambua nyakati za kuweza wao kufanya mabadiliko ya kweli, mabadiliko ya kiroho. Licha ya Yesu kuishi nao, mpenzi msikilizaji, na kufanya miujiza mingi kwao, wao wenyewe wanashindwa kumtambua yeye aliye Yerusalemu mpya. Na ndivyo mpenzi msikilizaji, tupo mimi na wewe wa Kristo ambao na sisi tunamfanya Yesu atoke machozi kwa kutazama sisi wenyewe na kujiona kwamba sisi tunaweza bila ya kuwa na Kristo. Hivyo basi Yesu anatoka na machozi kwa kututazama sisi tunaoendekeza ubakaji, ulevi, utoaji mimba, ulafi, wizi, uzinzi, uongo, ushoga na mengine mengi ya ukatili na hata ubakaji na mengine mengi ambayo kupitia kwayo Kristo anatoa machozi. Na hivyo basi kwa kutoa machozi kwake Kristo anatuhurumia mimi na wewe, watu ambao Kristo anajua adhabu tutakayoipata ambayo ni adhabu ya motoni. Hivyo basi mimi na wewe tusali siku zote bila kuchoka. Tusali kwa ajili ya maovu yanayotendeka hapa duniani, ili basi watu waliomo ndani ya hiyo dunia tuweze kubadilika, tuachane na dhambi, hasa zile zinazomliza Mungu, ili basi dunia yetu isiangamizwe kama mji wa Yerusalemu. Na kupitia watu wa Mungu ambao ni mapadre, maaskofu, mashemasi pamoja na mafrateli kama mimi na makatekista na watu wote wanaoeneza neno la Mungu, watu naotujia kwa ujumbe wao mbalimbali, mafundisho yao mbalimbali, tuyapokee na kuyafanyia kazi kwa kufanya mabadiliko ya kweli. Tuombe neema hizo kwa maombezi ya watakatifu Petro na Paulo ambao siku hii ya leo ni makanisa yaliweza kutabarukiwa kwa chini ya watakatifu Petro na Paulo mtume, ili basi sisi nasi tuweze kufanya mabadiliko ili baadaye tusije kuangamizwa. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokana na Mifrateli Emmanuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga, Asanteni kwa kunisikiliza, nawatakia Alhamisi njema, tafakari njema, neema na baraka za Kristo ziendelee pamoja na sisi siku zote za maisha yetu. Lakini mpenzi msikilizaji, na kukumbusha ni mwezi wa kuombea ndugu zetu marehemu. Mwezi wa 11 umetengwa na Mama Kanisa kwa ajili ya kuombea marehemu waliomo roho zao zilizopo toharani, ili waweze kusafishwa na waweze kufika mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.